Tatu zingine kwa upande wa Young Africans imekuwa sasa kama utamaduni katika uwanja wa Azam Complex msimu huu, Young Africans kubeba alama zote tatu, na dhidi ya Geita Gold wamebeba alama 6 msimu huu. Lina Yanga yuko hapa akitoka na shangwe kweli kweli baada ya kunyakua alama tatu. Tafsiri yake nini kuelekea kutetea taji la NBC?
Watu wataniuliza kwa nini hazijawa tano. Swaumu. Swaumu. Swaumu imesababisha haya yote. Kwa hiyo umuhimu point tatu tumezipata. We are just, I can say tunatetea ubingwa wetu. Yani ubingwa tunao, yani utake usitake, utake utataka, ubingwa ni tunao msimu huu. So I'm so happy with the results of today. 3 points we have acquired them. Still tupo kileleni mpaka nimeamua nijifunge bendera ya Yanga. Kileleni baridi, baridi limenishika. Ayo yo yo yo.
Na hii funga hii.
Hey, yani nakabalidia, unasema nakabaridi haka na Yanga imetupa nanili ushindi. Tukaendelea kukaa kileleni. What do you want Yanga to offer you rather than giving you happiness?
Bwana, unajisikiaje kubeba alama tatu katika uwanja huu wa Azam Complex mechi zote?
Kakaangu Pablo, inabidi uwe unatengua kauli when you say that Azam Complex unatufezesha Wahaya. Kama sisi tungekuwa Wahaya tungekuja kinyume na wewe, unatufezesha. Hii inabidi iitwe Yanga Complex. This is called Yanga Complex because we usually get results. The pitch, yani tuna slide as we are sneezing as a snake. Tuna slide tu hapa uwanjani. Kwa hiyo we always get persistence results when we play here at Yanga Complex, and I always pray, I always request to Garibu, our boss, to buy this complex and be ours.
Mchezo unaofuata ni Mzizima Derby dhidi ya Azam FC.
Ya, kwa Azam wana nini kwanza, siogopi kwanza Prince Dube ashaondoka.
Anaenda Simba.
Ehe, sijui anaenda Simba, mimi sivijui hivyo, ila ameshaondoka Prince Dube. So walikuwa wanasemaga anamtesa nanili, ana Diarra kaondoka. Kwa hiyo pale Lupaso itakuwa Emirates, tutateleza. Mechi tarehe 17. Let's Young African supporters and fans buy their interest and come and watch the match. It will be very amazing. We are going to score Azam, and when Faisal will score, I'm not Lina. I will resign being a supporter of Young Africans.
Goli la Aziz Ki unalizungumziaje?
Kwa kweli kuna sehemu ile mpaka unajiuliza, we Aziz Ki umepigaje hapo? Kuna ile amechopu mpira akafanya hivi mpaka nikajiuliza, Azizi ni wewe au umezaliwa upya? Aziz Ki naweza nikasema nilikuwa na furaha kwa sababu umeona less of all wamewaanzisha, wamewapumzisha nani yao yao, wamempumzisha Pacome, lakini Aziz Ki tulikuwa tunamtafutia goli kwa sababu ana compete na mtu fulani. Hatutaki kiatu kiende sehemu nyingine, tunataka na kiatu tukibebe sisi, makombe tubebe sisi, na kiatu abebe Aziz Ki. Ana goli lake lingine, kwa hiyo anakuwa at the top of the walio score magoli mengi, anakuwa ni yeye pale top kileleni. So all I can say, shout out to him, and I want to pray a lot of prayers so that he can take the kiatu.
Congratulations and all the best.